Huyo ni Paul Makonda, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, akiingia katika ofisi za chama na usafiri wa bodaboda. Hakika wanachama wa Chama cha Mapinduzi cha CCM wako wengi hapa wakiweza kutazama kile ambacho kinaendelea. Ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi huyo Paul Makonda akiwa na usafiri wa bodaboda. Mtazamaji, bado tupo hapa Lumumba, ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi CCM, wakiwa wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi wakimpokea katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Asha Hassan Mohamed, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM kutoka wilaya ya Kinondoni.
Naam, mkiwa kama mjumbe wa halmashauri kuu kutoka wilaya ya Kinondoni, naona mna furaha sana leo hii. Furaha hii kwa nini imekuwa furaha sana? Ni imeonekana kama kuna special.
Yes, Makonda is very special. Makonda ni kijana. Ni kijana ambaye aliacha alama ndani ya mji wa Dar es Salaam. Na ujio wake sasa hivi umeamsha moto mkubwa sana Dar es Salaam. Na tuna imani kwamba jiji linaenda kuwaka tena kama lilivyokuwa zamani.
Matarajio ya wananchi wa Tanzania ambao wako nje ya Chama cha Mapinduzi, nini wategemee kutoka kwenu na katibu mwenezi huyu ambaye ameshakabidhiwa ofisi na mwanamama Sophia Mjema?
Tunawaambia wananchi wa Tanzania wategemee mambo mazuri, kwamba kwanza tuna rais jemedari mwanamke, lakini sasa ameongoza kiungo hodari, kiungo muhimu Makonda, kwamba kazi inakwenda kuendelea zaidi ya ilivyokuwa.
Kwa majina anaitwa Amiri Juma Matimbwa, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata Miburani Temeke. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kutuletea na kumteua ndugu Paul Christian Makonda kuwa katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Niseme ni chaguo sahihi, ni uteuzi sahihi, hasa kwa kipindi sahihi. Sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa chama tumefurahishwa mno na uteuzi huu. Paul Makonda tunamfahamu, uchapakazi wake, uhodari wake tunaofahamu. Tunaamini ni mtu sahihi kwa kipindi hiki tunachoelekea katika chaguzi za 2024 na 2025. Paul Makonda atatuvusha kwa sababu uwezo anao na dhamira anayo.
Tunaendelea kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM waliojitokeza kwa wingi kumpokea katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Paul Makonda. Kwa majina baba unaitwa nani?
Nzuri, mimi naitwa Sefu Mbembe, ni msanii wa maigizo Tanzania na filamu.
Tumeona wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi mmejitokeza hapa mkiwa na furaha sana. Nini kinawafanya muwe na furaha hivi?
Unajua tumekuwa na furaha kwa sababu mtu sahihi amechaguliwa na Mama Samia ambaye anaweza akatuvusha kwenye chaguzi zote au akakiweka chama sawa.
Kuna baadhi ya watu walianza kama kuzungumza wakibeza labda uteuzi wa mama kwa Paul Makonda, unawaambia nini?
Unajua kuna watu, kila mtu na roho yake, au sio? Kila mtu na roho yake na kila mtu ana mdomo wake wa kusema. Kila mtu ana macho yake ya kuona. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba mama amefanya uchaguzi sahihi wa kumchagua Paul Makonda. Paul Makonda ameanza tangu vijana mpaka sasa hivi amewekwa katika uenezi. Kwa hiyo yeye ni number 1 sasa hivi.
Na Suzana, unazungumziaje mapokezi ya leo hii ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda?
Yaani na furaha sana, nawaambia wananchi wote wa Dar es Salaam, karibuni sana kwenye viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Tuko kwa ajili ya kumpokea kaka yetu kipenzi sana Paul Makonda, mchapakazi hodari asiyojua majungu,
Na kwa nini mmekuwa na furaha sana kwenye mapokezi ya Paul Makonda?
kwa sababu tunaamini kwamba ni mtetezi wetu, ni mchapakazi, ni mwaminifu, ni mtu asiyekuwa na figisu.
Mtazamaji wa Morning Dew, leo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi na Uenezi ndugu Paul Makonda, na ukitazama ni moja ya picha ambayo inautazama hapo ni ya ukaribisho wa katibu wa Chama cha Mapinduzi na Uenezi ndugu Paul Makonda. Mengi sana yamezungumzwa, lakini rasmi leo hii amekabidhiwa ofisi. Nikiripoti kutoka Lumumba, makao makuu ya ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi CCM, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka.